Hakika wewe ni mfalme unayetawala na hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa kutupa kibali cha kuweza kuingia katika siku hii nyingine tena. Tunalitukuza, tunalisifu na kuliinua jina lako kwa sababu ya matendo yako makuu na ya ajabu katika maisha yetu. Tunakuomba Baba wa rehema na kukusihi ukatende yale uliyokusudia kuyatenda katikati yetu katika siku hii ya leo. Asante kwa Roho wako Mtakatifu, nasi tunautambua uwepo wake, tunatambua na nguvu zake. Tunakuomba Baba wa rehema ukatuhudumie tena katika siku hii ya leo. Tusiondoke kama tulivyokuja, lakini tuondoke tumepata majibu ya maswali yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa kila nafsi ya Mungu ambayo umeipa nafasi ya kuweza kufika asubuhi hii ya leo. Asante kwa kila nafsi ambayo inaungana na sisi mahali popote katika nchi mbalimbali katika dunia hii kwa njia ya mtandao wa YouTube. Ninaomba e Bwana, kama unavyotuhudumia sisi, Baba wa rehema, uende kwao pia ukawahudumie katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo ametupa siku hii ya leo ya kuweza kupata nafasi ya kukutana tena na kujifunza, kutafakari na kuomba sawasawa na somo letu lenye kichwa kinachosema maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Na leo ni siku ya 30 au mfululizo wa 30 tangu tulipoanza kujifunza somo hili. Manake kuna vipindi 29 vimeshatangulia, na ninaomba nikupeleke katika kitabu cha Zaburi sura ya 51 mstari wa kwanza, nitasoma mpaka mstari wa 4. Maandiko yanasema: E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu imbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Ukisogea katika ile Zaburi ya 54 mstari ule wa pili, Zaburi ya 54 mstari wa pili, maandiko anasema: E Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikilize maneno ya kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku hii ya leo tunapoendelea na maombi, kumbuka tunaombea historia ya maisha yetu na tunaombea katika kipengele au katika msingi wa kwanza wa watu waliotumika kutulea na kutufikisha hapa tulipofika, kwa maana ya wazazi, kwa maana ya ndugu tuliozaliwa nao tumbo moja na ndugu ambao hatukuzaliwa nao tumbo moja. Kuna mambo mengi sana huwa yanatokea katika ulimwengu wa roho, na Mungu akitaka kufanya jambo huwa anatumia mtu, na shetani pia akitaka kufanya jambo anatumia mtu. Kwa bahati mbaya sana, shetani pia huwa anatumia watu katika familia. Na ndio maana Mungu Yesu Kristo akasema adui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Lakini kwa neema ambayo tumeipata kupitia msalaba wa Kristo Yesu, tunayo nafasi ya kwenda mbele za Mungu na kuomba ili Mungu aweze kututoa katika hivyo vifungo. Bwana asifiwe. Na nilikushirikisha jambo hili muhimu ya kwamba kifungo kinachopita kwenye nafsi ni kifungo kinachokuwa kinalenga kufunga maisha yako yote. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ilitengenezewa umilele ndani yake. Kwa hiyo shetani anatafuta msingi wa kudumu, ndipo anapandikiza mbegu yake. Kwa hiyo anapopandikiza mbegu katika msingi wa nafsi yako, maana yake lengo na makusudi yake ni hicho kifungo kiendelee kukutesa maisha yako yote. Lakini kwa sababu tunaye Mungu aliye hai ambaye kazi yake ni kutusaidia na kutuvusha na kutuponya, ametupa nafasi ya kwenda kulibadilisha hilo kwa njia ya maombi. Na tunaenda kufanya maombi hayo sasa.
Na nilikwambia ya kwamba yale mafungo au vifungo ambavyo shetani anaviachilia katika nafsi huwa anaviachilia pia kwa kulingana na majira na nyakati. Kama kifungo chako kilifungwa au kiliachiliwa kwenye nafsi yako ulipokuwa na miaka 10, maana yake tutakapoenda kuomba tutapeleka damu ya Yesu Kristo kwenye nyakati zilizoamuriwa nafsi yako kufungwa. Sasa kama utakumbuka utataja, lakini kama ukumbuki wewe peleka tu damu ya Yesu, itapita kwenye hizo nyakati. Bwana asifiwe. Uko tayari kwa maombi? Ninaomba usimame, ndugu zetu watatuongoza katika wimbo wa kumwabudu Mungu, alafu tutaenda kuomba.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yes, Lord.
Ni wewe tu
ni wewe Bwana, mweza wa yote, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe tu, ni wewe tu ni wewe tu, ni wewe tu ni wewe
twaja mbele zako,
ni wewe
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe ni wewe
ni wewe Bwana,
ni wewe
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe ni wewe ni wewe ni wewe
twaja mbele zako,
wewe
tusikilize, hatuna mwingine, ni wewe Bwana, mponyaji wetu,
wewe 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 wewe
mweza wa yote, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
wewe wewe wewe
tunakuhitaji, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
wewe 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 wewe
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tu.
wewe wewe
Sema, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakuja mbele zako siku hii ya leo. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya nafsi yangu, kwa jambo lolote linaloweza kutumika kuzuia msaada wako usije kwangu. Ninaomba rehema, ninaomba toba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaiita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu initakase sasa, initakase sasa katika mawazo yangu, katika hisia yangu, katika maamuzi yangu, katika maisha yangu yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba wa rehema, ninakuomba siku hii ya leo, Nipate kibali na uhalali wa kusema na wewe juu ya maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu katika historia ya kukua kwangu. Ninapeleka damu ya Yesu katika historia ya malezi yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahali popote, wakati wowote, nafsi yangu ilipokamatwa katika ulimwengu wa roho, ninapeleka damu ya Yesu ikanifungue, ikanifungue, ikanifungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Napeleka damu ya Yesu, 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 napeleka damu ya Yesu. Endelea, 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 endelea. Peleka damu ya Yesu Kristo katika historia ya kukua kwako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Na kama unatufuatilia kwa njia ya mtandao wa YouTube, mahali popote pale ulipo, nenda mbele za Mungu saa hii, peleka damu ya Yesu Kristo katika historia ya kukua kwako, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu, katika jina la Yesu, ninapeleka damu ya Yesu katika historia ya kukua kwangu, katika majira, katika nyakati zilizoamuriwa katika ulimwengu wa roho, na zikatumika kuyafunga maisha yangu katika afya, zikatumika kuyafunga maisha yangu katika uchumi, zikatumika kuyafunga maisha yangu katika familia, zikatumika kuyafunga maisha yangu katika ndoa, katika jina la Yesu ninapeleka damu ya Yesu Kristo iende, damu ya Yesu Kristo iende, damu ya Yesu Kristo iende. Kumbuka, damu ya Yesu Kristo ni damu ya ukombozi. Unapoiachilia inaenda kukutoa katika hicho kifungo, inaenda kukutoa katika hicho kifungo. Damu ya Yesu hainaga mipaka, hainaga mipaka, hainaga mipaka, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Ripa shanda rapasika, ripa shanda rabasita rabakori mandira. Damu ya Yesu Kristo ya rehema, damu ya Yesu Kristo ya rehema ipite katika historia ya maisha yako, ipite katika historia ya kukua kwako, katika majira yaliyoamuriwa hicho kifungo kikupate. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu ipite, ipite, ipite na rehema zake, ipite na rehema zake, iende ikaachilie rehema, iende ikaachilie rehema katika hicho kifungo cha nafsi yako kilichoamuriwa na kuwekewa nyakati na majira katika maisha yako, katika kukua kwako, katika malezi yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite na rehema zake, ipite na rehema zake, ikaachilie ukombozi, ikaachilie ukombozi, ikaachilie ukombozi, ikaachilie ukombozi kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hicho kifungo cha nafsi kilichofunga maisha yako kwa njia ya ugonjwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninapeleka damu ya Yesu Kristo ya rehema katika jina la Yesu. Ninalegeza hicho kifungo, ninalegeza hicho kifungo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kikatike na kukuachia, kikatike na kukuachia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iende kwenye chanzo cha tatizo lako, iende kwenye chanzo cha tatizo lako kilichoanzia katika historia ya kukua kwako, katika jina la Yesu. Hayo magonjwa ya kupandikiza yaliyopandikizwa na watu wa nyumbani kwako, yaliyopandikizwa na baba yako, yaliyopandikizwa na mama yako, yaliyopandikizwa na mlezi wako, yaliyopandikizwa na ndugu zako, yaliyopandikizwa na dada yako, yaliyopandikizwa na kaka yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninayaamuru kwa jina la Yesu, ninayaamuru yatoke na kukuachia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Magonjwa yasiyo na tiba, magonjwa yasiyo na tiba, magonjwa yasiyo na dawa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu ninawapelekea damu ya Yesu, ninawapelekea damu ya Yesu, ninawapelekea damu ya Yesu kutoka kwenye chanzo, kutoka kwenye chanzo cha ukuaji wa huyu mtu, cha ukuaji wa huyu mtu. Ninanyunyiza damu ya Yesu ipite na moto wake, damu ya Yesu ipite na moto wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa ya moyo ninapeleka damu ya Yesu katika chanzo, katika chanzo, katika chanzo chake kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo misingi ya pressure katika jina la Yesu ninaiamuru ipige goti mbele ya jina la Yesu, ipige goti mbele ya jina la Yesu. Ninaiamuru ikuachie, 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 ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite na funguo yake, ipite na funguo yake, ikufungue, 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 ikufungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninapeleka damu ya Yesu katika huo mwaka, katika huo mwaka, katika huo mwaka ulipogundulika ya kwamba una ugonjwa wa moyo, katika jina la Yesu Kristo, katika hiyo tarehe, katika huo mwezi, katika huo mwaka, ninaachilia damu ya Yesu ikaifungue nafsi yako kutoka kwenye huo mwezi, kutoka kwenye hiyo tarehe, kutoka kwenye huo mwaka, kwa jina la Yesu. Nafsi yako ifunguliwe, itoke, itoke kwenye hicho kifungo, itoke kwenye hicho kifungo. Ewe nafsi, ewe nafsi, toka kwenye huo mwaka, toka kwenye hiyo tarehe, toka kwenye huo mwezi, kwa jina la Yesu Kristo. Maria shitiria karabashika kari mashindiri tarabasika. Ninapeleka damu ya Yesu Kristo kwenye chanzo cha ugonjwa wa sukari katika jina la Yesu Kristo. Ninapeleka damu ya Yesu katika nyakati, katika majira ulipogundulika ya kwamba una sukari. Ninaisogeza hiyo tarehe, ninausogeza huo mwezi, ninasogeza huo mwaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu ikakufungue, ikafungue nafsi yako, ikafungue nafsi yako. Ewe nafsi, ewe nafsi, ewe nafsi, ewe nafsi, ewe nafsi, toka kwenye hiyo tarehe, toka kwenye huo mwezi, toka kwenye huo mwaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ufunguliwe, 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 ufunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, oh, watu hawa ni watu waliofungwa, watu hawa ni watu walioshikiliwa, na hakuna mtu asemaye rudisha. Baba wa rehema, mtoto wako na mtumishi wako, oh, kwa kutumia damu ya Yesu, oh, kwa kutumia mamlaka ya jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, oh, ninasema rudisha, ninasema rudisha, ninasema rudisha, rudisha afya ya huyu mtu, rudisha afya ya moyo wake, rudisha afya ya sukari yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rika shitiria sanda mandiria shanda rabakori mandira kandiria shata rabakori ya sata rabakori mandira kandiri shata rabasika. Endelea, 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 endelea kuinyofua nafsi yako, endelea kuinyofua nafsi yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Rika shata ndarabakori mandira rika shanda rabasitiria karabashata. Endelea, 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 usichoke, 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 usisubiri Yesu akuguse, wewe mguse Yesu katika jina la Yesu. Rika shanda rabasata rabakori masika rika ndiria shanda rabasata rabakori mandira, mpaka kwenye mtandao, mpaka kwenye mtandao, nafsi yako itoke, itoke, itoke kwenye huo mwaka, itoke kwenye huo mwezi, itoke kwenye hiyo tarehe iliyotumika katika ulimwengu wa roho kukuwekea uteka kwenye afya yako, kukuwekea uteka kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kandiri shandarabasika rapakori mashandarabasika rapakori masindiri karabashata rapakori mashandarabasata rapakori mashindiri tarabakori mandira rikashatandarabakori masata rapakori mashindiri ya tarabakosika kandiri shandarabakori masita rikashindiri ya tarabakori masika. Viti vya enzi vya magonjwa, viti vya enzi vya magonjwa katika jina la Yesu Kristo vipinduke sasa, vipinduke na kukuachia katika jina la Yesu Kristo. Tunavipindua, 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 tunavipindua.
Tunavipindua, tunavipindua vitu vya magonjwa yasiyo na tiba katika jina la Yesu. Magonjwa ya kurithi yanayopita kwenye familia yako, yanayopita kwa uzao wako katika jina la Yesu. Enyi viti vya enzi, tunawapindua, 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 tunawapiga kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Achia hizo nafsi sasa, achia hizo nafsi sasa, achia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kandiri shandarabasata, kandiri yandarabashiti ya karabasita, kandiri ya shandarabasata, rapakori bashita, rikasata na rapakori bashata. Matatizo ya figo katika jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Rikashatarabasika, rikandarabashandarabasata rabakori mandira, rapakori bashindiri ya sata, kariandarabakori ya sata rabakori mandira. Rapashanda rapakori basika, rimashanda rapasika, rikashanda rabasika. Nafsi yako ikafunguliwe, nafsi yako ikafunguliwe, ikafunguliwe sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kandirishata. Tunaenda kuziachilia nafsi zilizoshikiliwa sasa. Neno la Mungu linasema kuna watu wamefungwa, wameshikiliwa na hakuna mtu anayesema rudisha. Na Daudi anasema, hii nafsi yangu rudi rahani mwako. Ni wakati wetu sasa kwenda kurudisha. Ni wakati wako kwenda kurudisha katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafsi yangu, nafsi yangu, mahali popote, nyakati zozote, mwaka wowote ulioshikiliwa na kuwekwa mateka, ninakufungua leo, ninakufungua leo. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Toka kwenye hicho kifungo, toka kwenye hicho kifungo. Njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu. Njoo, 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 njoo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuiamuru nafsi yako irudi rahani pake, irudi rahani pake. Inawezekana unahitaji kuwa na uzima leo, lakini kama nafsi yako imefungwa mwaka 90, uzima hauwezi ukadhihirika mpaka nafsi yako irudi rahani mwake. Daudi alikuwa anataka kuwa na raha, lakini aligundua raha yake haiwezi ikatimilika mpaka kwanza nafsi yake imerudi mahala pake. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nafsi inaweza kusikia kwa sababu inaishi kwa kitu inachokisikia. Kwa hiyo ukisema nafsi yangu rudi rahani pako nikawe na afya njema, uwe na uhakika inaenda inaachiliwa, kwa sababu tayari tumeshavunja vifungo vya kuachilia hiyo nafsi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba mpaka kwenye mtandao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ite nafsi yako, ite nafsi yako, iambie, nafsi yangu rudi rahani mwako, rudi rahani mwako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Endelea, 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 endelea. Rapashanda rabasika, rikashata rabakori masata, mandiri shanda rabasata, rapakori mashindiri ya karabasita. Nafsi yako irejee, nafsi yako irejee kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nafsi yako irejee kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Rapashanda mandiri ya karabashata, rikasindiri ya karabashita, rapakori mashata. Nafsi yako irejee rahani mwake. Mahali popote inaposhikiliwa, itoke na kurudi kwako, itoke na kurudi kwako, kwa Jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Rapashanda rabasika, rikashindiria tarabakori masika, rapashindiria karabasata, rapakoria shitiria karabasita, rapakoria ndarabakoria sata, rapakoria shenderia tarabakoria saka, ekirienderebekoria siti, ikiria shindiria tarabakoria saka, maria parabakoria nderere, yendiria tarabakoria seke, yapakoria ndiria taka, rapakoria shenderiaka, renderia tarabakoria seke, rapakoria shiki, rapakoria ndarabakori basika, rapakori mashindiria tara, miria sikiria karabakori, ikiria ndarabashiti, raposa, raposa ndarabakori, raposa ndarabakori, raposa iria ndarabashita, ikiria sitiria kara, ikiria sitiria kara, paria shikiria tara, oria karabakori masika, akiria tiria shita, akoria ndorobobosa, ikiriosa, akoria tarabakoria, orobosiki, kandirisha tarabakos, oroboshikiri tarabakos, mari karibashindiria tarabakori basita, ikiria naramamamasiki, yendiria tarabakoria saka, akorobokokosa, ikiria shindiria tara, karia satarabashaka, kandirishata, marikashindirita, kandirishata. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa siku hii ya leo. Nami Mungu, ninaachilia damu yako, ninaachilia damu yako juu ya watoto wako. Roho ya uzima ishuke mahali popote palipokuwa na udhaifu, kwa jina la Yesu Kristo. Kongosho yako ipokee uzima mpya, ipokee uhai mpya. Mishipa yako ya damu ipokee uhai mpya. Moyo wako, moyo mkubwa, urudi katika saizi yake, urudi katika saizi yake. Pressure ya kupanda na kushuka, I command you by the power of the blood of Jesus, be adjusted and stay normal, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Figo zako zipokee uzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Na kila ugonjwa usiokuwa na dawa, katika jina la Yesu, uzima uingie upya ndani yako. Vilivyokufa seli za mwili wako zianze kupokea uzima mpya sasa, zianze kupokea uzima mpya sasa. Damu yako itakasike, mifupa yako itakasike, itakasike, tumbo lako litakasike kwa damu ya Yesu, litakasike kwa damu ya Yesu, litakasike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu, Yesu, Yesu aweke makao katika nafsi yako, aweke makao katika damu yako, aweke makao katika mifupa yako, aweke makao, aweke makao kwenye seli za mwili wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nafsi yako ianze kutembea katika raha yake, ianze kuishi katika raha yake, ianze kuishi katika uzima, ianze kuishi katika ushindi, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba wa rehema, asante kwa uaminifu wako. Naomba uchukue sadaka yako. Nikupe sekunde chache, sema neno kupitia sadaka yako. Ni kitu gani unataka Mungu akutendee kulingana na haja ya moyo wako na kulingana na maombi tuliyoyasogeza. Kandirishata rapa kori mashindi. Kumbuka, Mungu anapotoa nafasi ya kutoa sadaka ni mwaliko, ana extend invitation ya sisi kukutana naye. Kwa hiyo anapokuja kwako akutendee nini? Mwambie Mungu, mwambie Mungu, alafu nitaomba kwa ajili yako. Kandirishata rabasaka. Mwambie tu, mwambie tu, mwambie, mwambie. Rima shindiri karabasita karia shindiri yatara bakori masika Rabakori mashindiri tarabakori basika. Karapashindiri tarabakori basaka. Katika jina la Yesu. Emfuatisha maneno haya. Sema: Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, iliyotumika kama sadaka kwa ajili ya ukombozi wangu, ninaiamini. Ninaweka imani yangu juu ya damu ya Yesu. Siku hii ya leo ninaitumia damu ya Yesu kuunganisha na sadaka yangu ninayokutolea. Baba wa rehema, unapoipokea sadaka yangu, pokea na moyo wangu, pokea na mahitaji yangu, ukanifungue, ukaniponye, ukanivushe katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ichape muhuri sadaka hii na moyo wangu na maisha yangu yote. Damu ya Yesu ikaendelee kunena kupitia sadaka hii na kupitia damu ya Yesu juu ya uzima wangu, juu ya maisha yangu yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Tulia niombe kwa ajili yako. Baba wa rehema, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa kutupa nafasi ya kuweza kusogea katika madhabahu yako. Ninakushukuru Mungu uliye hai. Tumekuja mikononi mwetu tuna sadaka. Tunaomba Mungu uzipokee. Tunaziunganisha kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba e Bwana katika jina la Yesu, yale mapenzi yako na makusudi yako katika maisha yetu kaiachilie. Ukutane na umama huyu, kutana na baba huyu, kutana na msichana huyu, kutana na kijana huyu, kutana nao e Mungu. Umesikia maneno ya maombi yao, umesikia mahitaji waliokusogezea mbele ya madhabahu yako, umeona machozi yao. Wameshika pindo, Baba wa rehema, wameshika pindo. Ninaomba na kukusihi katika jina la Yesu, simama kwa ajili yao. Hata kama ulikuwa unaelekea kwa Yairo, simama kwa ajili yao, simama kwa ajili yao katika jina la Yesu. Rika shindiri ya satara bakori mandira kari ya shindiri ya tara bakori basika. Simama kwa ajili yao Baba wa rehema, simama kwa ajili yao Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo. Ukawavushe pakubwa, ukawavushe pakubwa kwa utukufu wa jina la Yesu, kwa utukufu wa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen.
Nimeuona mkono wa Bwana ukishuka toka